Hii ni ChillnaSky na hii ni ST Bongo kupitia Star Times. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, mgeni wangu ni MC Pilipili, Pastor Emmanuel. Well, naamini kwamba hiki ambacho nakifanya kina changamoto nyingi, na moja kati ya changamoto ni kwamba sasa hivi unajua kila unachokifanya mtu ana uwezo wa kukufikia wewe na kutoa maoni yake kirahisi zaidi kupitia Instagram, Facebook, hii mitandao ya kijamii, na wewe umekuwa ukiitumia sana kama sehemu ya huduma yako.
Ni kweli. Ni kweli.
Kuna post aliweka Nay wa Mitego akakuponda sana wewe pamoja na ndugu yako Masanja, akisema hawa wapigaji tu hamna lolote hawa, na wengine pia wana mitazamo kama hiyo.
Masanja, ni kweli, ni kweli. Yeah.
Kwanza uliiona hiyo yake Nay na ulipokeaje?
Mimi niliona na niliona alafu nilifurahi kwa sababu Nay aliwawakilisha.
Mm.
Unajua wasanii, sababu ya kuitwa vioo vya jamii ni kwamba hawana tabia zao peke yao au hawana maneno peke yao, ila wanasema kwa niaba ya wengi walio wengi. Sema yeye ndo ana nafasi ya kuonekana. Kwa hivyo niliona ameongea kwa niaba ya watu wengi ambao hawana mitandao ya Instagram, lakini wanasema kwenye maneno wakiwa wenyewe, na wengine ambao hawapo kwenye magrupu lakini wanazungumza kwa niaba.
Mm.
So ile mimi nilichukulia kwa yeye jinsi ambavyo aliongea, jinsi ambavyo aliona. Na nafikiri ni kwa sababu yeye bado hajapata nafasi ya kusikiliza huo upande wangu mwingine huo wa utumishi. Na ndio maana ameweza kujudge kabla. Ila mimi nina uhakika na yeye kwa sababu mimi nimemsikiliza na nimemuona.
Mm.
Ninamuona ni bonge la msanii, ni mtu ambaye ana guts, ana ujasiri, anajitoa. Nasikiliza sana nyimbo zake, ni fan mkubwa sana. Nimesikiliza kuanzia huu wimbo wake mmoja ambao umetoa juzi unaitwa Tumerogwa. Nimesikiliza wimbo wake unaitwa ule Rais wa Kitaa. So ni mtu poa kwa sababu anaandika kwa niaba ya wananchi.
Mm.
So sijajua kama hivi alivyoongea ameongea kwa niaba ya wananchi au ndio yeye mwenyewe. Lakini yeye mwenyewe mimi namkubali na namuita Wajina kwa sababu anaitwa Emmanuel.
Yeah.
Yes, we always call Wajina, Wajina, Wajina. Niko naye fresh na nampenda sana na namkaribisha kwenye ibada siku ya Jumapili kuanzia saa 7 mchana, afike asikilize, aone jinsi ambavyo Mungu ni Mungu ndo ananitumia mimi. Mimi mwenyewe siwezi kabisa na sina uwezo huo na sina nafasi hiyo kabisa kabisa ya kusimama mbele ya Watanzania. Lakini Mungu ana namna ambavyo anatumia watu ambao hawastahili, yeye anawastahirisha.
Mm.
Umeona, na Mungu anatumia vyombo vilivyo dhaifu ili kuvitia adabu vyombo vinavyojiita vyenye nguvu. Kwa hivyo Mungu kwa sababu ana nafasi hiyo ya kuchagua watu wasioweza na kuwafanya waweze, aje aone jinsi ambavyo Mungu atakuwa anasema kupitia mimi, alafu apate nafasi nzuri sana ya kuzungumza tena.
So swali la msingi hapo katika wasiwasi wake, doubts na wengine, kwamba wewe na tuseme wewe umeingia katika uchungaji kwa ajili ya kutafuta pesa, kupiga hela.
No. No. Mimi unajua tena hata kwenye utumishi sijaelewa napigaje. Sasa mimi kwenye hiyo kitu ambacho naona naweza kukifanya kwa uwezo wa Mungu, kuhubiri Injili na kufundisha kuhusu maisha kwa mujibu wa Biblia jinsi inavyoongoza.
Mm. Mm-hmm.
Yaani mimi hicho ndicho kitu ninachokijua naweza kukifanya, na ndio kitu ambacho naweza nikakifanya kwa nguvu zaidi. Na ndio sababu bado naendelea kusema napenda sana watu waniite kama MC na watu waniite kwenye harusi. Kwa sababu mimi naona ndio sehemu pekee naweza kupiga hela.
Mm.
Kwenye show ya comedy naweza kupiga hela, kwenye harusi na MC naweza kupiga hela. Bado sijajua jinsi ya kupiga hela kwenye kuhubiri.
Mm.
Ila mimi nimekuwa nahubiri hivyo toka niko form 1. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi naona bado nina nafasi hiyo ya kusimama na kuhubiri. So sijajua yeye anaonaje napiga. Au sijajua watu kwa nini wanaona mbona itakuwa napiga.
Si sadaka.
Sasa nashangaa. Na kwa sababu sadaka zile zinakuwa sio za nani za mtu, zinakuwa ni za ile, kama hapa sadaka ni za Love Church.
Watu si wanakuja kutoa sadaka pale. Okay.
Ni hata mimi mwenyewe natoa.
Mm.
Umeona?
Oh.
Sasa hata mimi mwenyewe natoa na zinachukua zinawekwa kwenye akaunti ya kanisa.
Okay.
Na mimi mwenyewe ni mtu ambaye napewa mshahara, na hapo baadaye tutakapokaa vizuri, maanake mimi nitakuwa napewa mshahara kama ambavyo inakuwepo.
Oh. Oh yeah. Kweli.
Yeah, na serikali yetu najua imeweka utaratibu mzuri sana wa kanisa, hata namna ya kusajili kanisa nini.
Mm-hmm.
Ni watu wachache sana ambao unaweza kusema ni ya kwangu. Hapana, huwa tunatengeneza, tunakuwa tuna bodi ya wadhamini, tuna nini.
Oh.
Kwa hiyo si kitu, si hata siku ile sio kwamba eti mimi hata Jumapili kishamaliza sadaka zote nachukua naondoka. Hapana.
Mm.
Umeona, ni watu watatu wanne watahesabu pale, wataandika, alafu watachukua kama mambo gani hajakaa vizuri wataweka sawa. Na hata mimi mwenyewe hela ya Bolt wakati mwingine nawaomba nachukua naondoka.
Okay.
Mimi what I can do the best, naweza kuhubiri Injili. Yaani mimi ku preach the gospel, yani ni kitu kingine naona ni kitu kingine ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yangu.
Mm.
Yaani kufanya comedy na kuhubiri Injili. Yaani hicho naona. Sasa nimeona nimeweza kuonyesha hicho kwamba naweza kuchekesha. Na watu wengi wamecheka, watu wengi wamefurahi. Nimefikia kwenye sehemu nyingi ambazo nimeona nisife na hicho cha kuhubiri Injili. Nikiache kwa watu.
Mm.
Umeona, nikiache kwa watu. Na ndio maana nasema kwamba mimi sitonyamazishwa na sauti za watu. Nitasimama na kusema kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa kila unachokifanya sio kwa ajili ya kizazi hichi, kwa ajili ya watoto wao ambao wenyewe watakuja kusikiza na mimi wataniona kama mhenga. Ndio maana sasa hivi tunasema wahenga wanasema. Unakuta wahenga wale washikaji zao waliokuwa wanasoma nao hawana issue nao.
Okay.
Ila sisi tunaeleza wahenga walisema asisikie la mkuu huvunjika guu. Kumbe kipindi hicho mtu akisema asisikie la mkuu, mkuu vipi bwana? Kwa hiyo mimi I will keep on preaching, nitaendelea kuhubiri Injili, nitaendelea kufundisha kwa sababu mimi na imani kwenye kuhubiri Injili, kwenye watu kuweza kujua, kwenye watu kuipenda nchi yao, kwenye watu kuchukia umasikini, kwenye watu namna gani wanaweza kutoka kwenye umasikini, kwenye namna ya kuweza kuwasaidia na kwenye namna ya watu kujua makusudi yao ya vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yao na jinsi ya kutoka. Yes, yani Injili kama Injili, kama habari njema, yani ni kubwa. Umeona, ni kubwa. Ni kubwa. Yani haijaenda tu ile habari ya kwamba wewe ni mwenye dhambi geuka. Pamoja na hayo kuna namna ya kuipenda nchi yako, kuna namna ya kujipenda, kuna namna ya kujua kitu ulichoitiwa, kuna namna gani unaweza ukatoka hapo, vitu kama hivyo. Yeah.
Okay.
Yes.
Okay. Well, bila shaka majukumu yashakuwa mengi sasa hivi.
Ni kweli.
Ukiwa mchungaji, ukiwa na kanisa, una kondoo wako nyuma, watakuja na shida zao, wana tatizo hili na vitu kama hivyo. So far hizi changamoto, yani niambie una handle vipi hiyo pressure sasa hivi ya kuwa baba mchungaji?
Kwanza
Eh?
yani ndio maana kweli inabidi uwe tayari, hadi uwe tayari na maisha ya kweli.
Eh.
Ukishakuwa mtumishi, maisha yako privacy, yani you don't have any more.
Oh.
Umeona, yani you don't have any more kwa sababu shida ya matatizo especially hayana muda, hayana hodi. Saa 5, saa 6 yataingia, mtu atapiga simu, mtu atakuja, mtu ataomba uje umuombee, mtu ataomba bwana nifate mnishauri, nitakusikiza sauti ya Mungu inasemaje kwenye hili.
Mm.
Kuna watu ambao wanatoka na kama kijana wangu mmoja yuko Mwanza, anatoka Mwanza anakuja anafikiria kwanza biashara fulani, anataka ujue.
Mm.
Kwa hivyo sasa hivi kuna vitu vingi navisoma na hata vitu vingi navifuatilia, na hata hivi karibuni utaona nita graduate ya diploma yangu ya kwanza ya theology nikiwa naelekea kwenye degree.
Mm.
Umeona? Kwa hivyo yes kabisa.
Unasoma kumbe?
Kwa sababu unajua ukisha kuwa mtumishi na hausomi sa kwa ajili yako, unasoma kwa ajili yao. Kwa hiyo lazima usome ili uweze kumshauri mtu yeye aende labda anataka kufanya biashara, biashara gani itaenda vizuri. Kuna watu wana imani hiyo, watumishi wa Mungu wanaweza kusema vizuri. Lakini Mungu anaweza kukuambia kupitia maombi au kupitia maono au lakini kwa mtu kuweza kujua kuhusu kitu anachofanya na magani akifanya vizuri, unaweza kukuta akijiandika kwenye Wakorinto. Lakini usome vitabu kama hivi vitu mambo ya business, vitu kama hivyo.
Mm.
Yaani unasoma vitu vingi vingi kwa sababu ya watu, kwa niaba yao. Kwa hiyo mimi nina vitu vingi ambavyo kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya vijana kujitambua, kwa ajili ya vipaji, kuweza kujua namna gani ya vipaji, namna gani mtu anaweza akatambua kitu alichonacho moyoni, namna gani mtu anaweza akajua kama hajasoma, hajafanya, anaweza akapigaje hatua, au mtu anakuja na kuelezea, anataka umshauri. Kwa kuna vitu kuhusu psychology, hivyo ni vitu vinaweza visiwepo kwenye kitabu cha Wakorinto, lakini uvisome ujue kwa psychology, ujue ninavyomsikiliza huyu anahitaji nini, vitu kama hivi hapa.
Kwa hiyo huzimi simu sasa hivi?
Mimi sizimi simu. Sizimi simu hamu yangu kwenye kuhudumia watu ni kubwa sana. Na furahi sana kila ninapopata simu ya mtu ambaye ana shida, na furahi sana. Na mimi ndio maana nina imani hiyo ya kwamba kuwatumikia watu ndio kumtumikia Mungu. Na hiyo ndio inaongoza hata wito wangu mbele wa mambo ambayo nilifanya kilichopita, ninapofikiria kuhusu ndugu zangu wa Bahi na wengineo ambao mimi ninaona ni kama itakuwa imepanua wigo wa kugusa watu wengi wenye matatizo katika maisha. Mimi naendelea kuona ya kwamba thamani kubwa sana ipo kwenye kusaidia watu wengine na wewe kuwa daraja na kusaidia wengine waweze kupita kwenye haina faida ya wewe kufa na njia za watu wengine kutoka. Kama una njia nyingi za kusaidia vijana, za kusaidia watu ambao hawajasoma, wasaidie, waonyeshe, washauri. Kwa hivyo mimi hata kwanza kwenye sehemu ambayo nimetoka mimi kama Bahi pale, napoona maskini ni wengi, napoona vijana wasiojitambua ni wengi, ninaona ni mimi ninayedaiwa. Yaani kabla sijasema, unaona mambo ya serikali haya, kabla sijasema anitakiwa Samia Suluhu, wewe ndio ulielimishwa na serikali hii, wewe ulielimishwa na serikali hii, wagaie wenzako. Wagaie wenzako, sio lazima uwe mbunge, sio lazima uwe mheshimiwa, lakini kipindi ambacho unacho wakopeshe watu 50,000 50,000, saidie watu wa mama, saidie wanaoweza kuweka vizuri, wasaidie wapate maji safi, saidie vijana wasioelewa, vijana wa bodaboda. Mara nyingi kila ninapofika Bahi napata nafasi naongea nao na kuwasaidia, nikiamini ya kwamba kwenye kila unachokifanya unakuwa umedondosha tone fulani na kusaidia watu fulani waweze kutoka. Yep.
Nilikuwa nikisikia kwenye mahubiri ya baadhi ya wachungaji wanasema kwamba ukishaingia kwenye hii kazi basi unaingia kwenye vita, unapambana na sometimes nguvu za giza na vitu kama hivyo, watu wanakujaribu. Vipi, ushapata test hiyo kwamba huyu vipi imara nini?
Yaani vita ni kubwa.
Eh?
Nilishangaa sana. Unajua hata Rose Muhando siku ile, siku ya ambayo nilikuwa naombewa ile siku ya kuwekwa mikono na nini, akasema sasa umesha kupata vita na nini, sasa ndio unaingia.
Eh. Mm.
Sasa niingiaje kwenye vita, mbona unaingia kwenye mambo ya Mungu? Yaani huko ndo fresh ndo poa. Akasema no, sasa huku ndio ile opposition ni kubwa. Umeona, opposition ni kubwa, na opposition huku inahusu watu.
Mm.
Na ndio maana na unapoingia kwenye mambo ya Mungu ndio utajua kwamba hawa tembo, hawa simba sio wabaya. Na hata simba akiwa anamla mtu wala hafanyi kwa ubaya. Yaani anafanya ni kama wewe unavyotoka unaenda sokoni kununua samaki.
Mm.
Yaani yeye kwa ndani ana nia njema. Yaani anaweza kaa anakula hivi mtu huko anapiga mluzi. Umeona yeye kwake ni jambo jema. Ni watu tunasema wewe ana tabia ya kinyama. Wanyama wenyewe wana tabia mbaya. Wako fresh. Na ndio maana ukiingia kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, Mungu akamwambia Yoshua akasema hakuna mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako. Yaani hajasema tembo, hajasema, alisema kwamba anayeweza kusimama mbele yako wewe kuelekea kwenye kitu unachokiendea ni mtu.
Mm. Mm.
Ya kwamba unapoanza kupewa sasa wito wa jambo kubwa la kulifanya na wito wa kuongoza watu wengine, maana yake watakuwepo watu wa kusimama mbele. Lakini Mungu atakapokuwa na wewe, ya kwamba hao watu watakaosimama mbele utawashinda, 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 but watakuwepo. Na ndio maana watu wengi sana wameshindwa kwenye namna wanapoanza, labda kwenye kueleza kuhusu jinsi ambavyo wenyewe wanaenda, labda kwenye jambo fulani. Lakini unapoanza safari lazima kuna wanyang'anyi wanainuka mbele. Na hata mimi nilivyosema tu napiga hatua sasa ndo natoka, yani vita ni kubwa, watu wameinuka, watu wengine ambao walikuwa watu wa karibu, watu wengine ambao unaona ni maaskofu, watu wengine ambao unajua mbona wana huduma kabisa na huduma zao ni kubwa kuliko ya kwako, lakini unaona kama wanakuona huyu bwana is coming kama nini.
Ah.
Kwa hiyo wapo hata watumishi, wapo wachungaji wengine, wapo wengine ambao walikuwa wanajua maaskofu kabisa, yani wamezingua, wamezingua, wamezingua. Lakini kitu kikubwa ambacho naendelea kuamini ya kwamba kama Mungu alivyomwambia Yoshua katika Yoshua 1 ile sura ya 5 ya kwamba hapata kuwepo na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako, na mimi niko na wewe mpaka mwisho wa maisha yako. Na mimi nimejiachilia kwa Bwana na najua ya kwamba hichi ninachokifanya ninakifanya kujenga ufalme wa Mungu, kwa sababu mimi ufalme wangu upo tayari.
Mm-hmm.
Yani mimi nikitua Songea, ni MC Pilipili, ni MC wa taifa tayari. Muone nikitua Mwanza kule nyumbani, MC wa taifa Dodoma, Bahi kule MC tayari. Kwa hiyo ufahamu wangu mimi tayari upo. Yani mimi upo, uko fresh. Lakini sasa hivi najenga ufahamu wa Mungu. Natengeneza ufahamu wa Mungu. Ndio maana kila ninapoenda nafanya, kwa hiyo najua wataibuka maadui ambao wanaweza sio maadui wako, lakini wanapigana na kile kitu Mungu alichoweka ndani yako. Sasa hao ni maadui wa Mungu, na Mungu atakaposimama maadui watatahayari wenyewe. Biblia inasema hivyo. Yeah.
Okay. Naona mentor wako, mwalimu wako na mtu ambaye alikushika mkono enzi umetoka Swaswa, Dodoma, MC Luvanda, uko naye bega kwa bega.
Yeah. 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 Ni kweli, ni kweli.
Naye anaelekea huko nini?
Every time. Anthony was that. Unajua Anthony, yani Anthony na mimi naye ni mtu wa hivyo. Na ndio maana mimi kwa mimi Anthony namuitaga Bishop.
Eh.
Sababu Anthony hata tuwe na stories za kawaida, yani hawezi kuongea bila kuacha mistari ya Mungu.
Ah.
Na kuanzia hata hiyo siku ya kwanza anaanza kunichukua, alianza kuniambia Mungu anataka nini, anaanza kuniambia Mungu namna anavyokuita na Mungu jinsi anavyoamini kwenye kitu anavyofanya. Na Anthony amekuwepo kwenye mahubiri na akiwa mhubiri wa Injili kwa muda mrefu. Na ndio maana hata Ruge Mutahaba alipoanzaga kitu kinaitwa Gospel Star, Gospel Star Search, umeona, alimchaguaga Luvanda kuwa mchungaji wa vijana hawa waimbaji.
Mm.
Hawa kina Joel Lwaga, kina Angel Benard hawa, yeye ndo alikuwa mchungaji wao.
Mm.
Yani Ruge kwenye kuangalia sasa, wewe unaweza kuwa mchungaji, yani you are a pastor. Unajua ile pastorist ipo ndani.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana yeye anayo, na ndio maana yeye ni mmoja kati ya watu ambao miaka mingi toka ananiona alishasema wewe unakuwa mchungaji, wewe utakuwa mchungaji. Kwa hiyo hakushangaa hata nilipoona bwana, mimi naona sasa hivi ndio muda wa kutoka leo, unajua huu ndio muda mwafaka.
Mhm.
Kwa hiyo niko naye na yeye ni mmoja kati ya mtu ambaye anaangalia huduma kwa namna ya kipekee.
Okay. Kwenye kanisa lako.
Kabisa kabisa. Mmoja kati ya walezi.
Na Lilian pia au?
Ndo mlezi mkubwa. Lina ni yeye sasa ana huduma.
Ah.
Lakini ni mmoja kati ya watu ambao ni waombaji pia anakuwepo.
Okay. Mm.
Yeah.
Sawa sawa. Kabla ya kuingia kwenye uchungaji ulijaribu pia bahati yako kwenye siasa. Siasa naona umeiweka pembeni tena.
Hapana, hapana, hapana.
Ha?
Siasa.
Utachukua form tena utagombea mbele ya safari?
Bwana, siasa ipo pale pale. Alafu siasa ipo fresh. Yaani siasa ni jukwaa kubwa na jukwaa zuri la kufanya kazi ya Mungu kwa ukubwa.
Eh. Mm. Mhm.
Umeona eh? Ipo hivyo, ipo hivyo. Na ndio maana hata sasa hivi tunamuona mtu kama Gwajima, mchungaji Gwajima ambaye anafanya vizuri, Askofu Gwajima. Ukimwangalia marehemu mama yetu Gertrude Rwakatare alifanya vizuri.
Gertrude Rwakatare. Yeah.
Lakini ukienda kwenye Biblia ukimtafuta mtu anaitwa Yusufu, hakuwa nabii, alikuwa waziri mkuu. Yani mambo aliyokuwa anafanya Yusufu mpaka habari zake zikaandikwa kwenye Biblia, alikuwa ni sawa sawa na baba yetu Majaliwa. Alikuwa ni waziri mkuu.
Mm.
Ukimwona mtu anaitwa Daudi, yani kanisani tunaweza kuhubiri, jamani muwe kama Daudi. Daudi alimpiga Goliati, Daudi, ila Daudi alikuwa mfalme. Yaani kuwa mfalme ni sawa sana kuwa mbunge au kiongozi wa kijiji au kiongozi wa nini. Sasa mimi napenda hivyo. Umeona, mimi napenda hivyo na naona itakuwa ni wakati mzuri na sehemu pekee ya kuhudumia watu katika nafasi ya ukubwa. Kwa hiyo kwa sababu ukiwa mbunge unawatumikia watu. Na mimi kama nilivyosema, moto wangu ni ule kuwatumikia watu ndio kumtumikia Mungu. Yani mimi unapowatumikia watu, unapowapa watu wanaopata shida ya umasikini njia za kutoka kwenye umasikini, ndio kazi ya Mungu. Watu ambao hawana maji unawasaidia wanapata maji, ndio kazi ya Mungu. Watu ambao wana njaa unawasaidia wakapata chakula, ndio kazi ya Mungu. Watu ambao ni wagonjwa ukafanikisha mkaweza mkajenga pale, wakaweza kupata, ndio habari njema. Unajua mtu ambaye hana chakula leo, habari njema kwake sio Yesu anaokoa. Habari njema kwake ni chakula hichi hapa.
Mm.
Umeona, mtu ambaye hana nguo, habari njema kwake sio Yesu anaokoa. Habari njema kwake ni nguo hizi hapa. Umeona? Sasa tunataka tutengeneze generation ya namna hiyo. Generation ambayo itafanya dini isiingie tu kwenye siasa kwenda kuombea amani au kwenda kuombea uchaguzi uende ukawe vizuri au kuombea roho wa Bwana waingie wabunge. Tunataka watu wenye roho wa Bwana wachukue fomu. Tunataka watu wanaoomba au waumini wanaoomba wawe na fomu na wawe na kadi za chama. Kila mmoja kwenye chama anachokitaka yeye aende akachukue fomu. Na tunataka Mungu kadri Anavyoinua wanajeshi, anavyoinua wengine, aweze kuinua wabunge kati ya watu wanaomtumainia Mungu, aweze kuinua watu wa namna hiyo. Kwa hivyo jambo la siasa, inshallah kama Mungu atajalia na Mungu ataona kwamba jambo heri, mimi niko tayari kutumikia watu.
Mm.
Yani bado lipo. Yani tuseme si, yani sijaiua ile kwenye kusema eti kwamba nimeshoot, hapana. Bado napenda watu sana. Yani hata leo tu nilikuwa napitia naangalia kusave, kudonate, jinsi ya kusaidia watu wengine wapate maji safi, wapate chakula, wapate nini. Yani ndio kitu ambacho kinafanya moyo unalukaluka. Kwa hiyo bado na wapenda watu, bado napenda kuhudumia, especially watu walio maskini, watu walio chini, kuwasaidia namna gani wanaweza ku eradicate ile poverty, namna ya kutoka kwenye ule maskini, namna ya kupiga hatua.
Mm-hmm.
Yeah.
Na umekuwa ukiendesha kampeni za kusaidia wagonjwa na nini, watu wana matatizo sana eh?
Watu sana wana matatizo sana. Yaani watu wenye matatizo kwanza ni wengi.
Mm.
Na watu wa namna hiyo wapo. Kuna wengine ambao elimu hawana, kuna watu wengine ambao namna ya kuguswa na hata msaada, hata taarifa hawana.
Mm.
Bado watu wengi sana bado hawana. Yaani wewe unaweza kuwa una nguo unabadilisha leo 2, 3, 4, 5. Huko kuna mtu anavaa nguo moja tu, yaani miezi 6, miezi 5, yani mtu ana nguo moja tu, nguo mbili. Kuna watu hawana habari za kuoga, hawana habari za sabuni. Umeona? Kuna watu wengine unajua wanataka taarifa tu. Kuna watu wengine wanataka hata vile vitu ambavyo wewe unavyo.
Mm.
Yes, wapo watu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tupo zaidi ya milioni 55. Lakini nataka tuendelee hivyo hivyo kuweka moyo, na nimesema nitaendelea kufanya hivyo ili kila mmoja aweze kutambua ya kwamba hakuna furaha wewe kujenga gorofa kama kuna mtu mwingine ambaye ana hali ya chini yuko pembeni yako.
Mm.
Kwamba kila mmoja aanze kumnyanyua yule ambaye yuko pembeni yake. Na hiyo ndiyo maana mimi ninaita kampeni ya upendo. Kwa sababu upendo usio na kampeni, upendo huu wa kupata mpenzi, huu hata bila kampeni. Lakini upendo huu wa kusaidiana umeondoka kwa watu. Na mimi ndio naona huo ndio uzalendo wa kweli, uzalendo wa dhati, kusimama kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watu walio maskini, kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya wenzetu ambao hawajapata elimu.
Mm.
Na katika nchi yetu hii changa ambayo bado ambayo imegubikwa bado na sehemu kadhaa kwa umaskini, lazima tujue kwamba mtu yeyote anayepata nafasi ya kusoma lazima ajue ni kwa sababu ya wengine ambao hawajafikia level hiyo. Kwa hivyo kama una nafasi nzuri, msaidie mmoja, wawili, wasaidie. Kuna watoto ambao rais wetu Mama Samia amewezesha wanaweza kupata elimu bure, lakini hana nguo. Umeona, hana nguo. Kwa hiyo msaidie apate nguo, msaidie apate madaftari. Umeona, tusaidie, kwa sababu tunapomsaidia mtu unasaidia nchi yako mwenyewe. Unapowasaidia watu wengine ukawapa nguo, unawasaidia watu ambao unakuwa nao wewe mwenyewe. Na hata hao watu ambao tunawachukua wanakuja kuhudumiwa huku. Na watu ni kwa michango ya Watanzania na watu wanatoa.
Mm.
Ndio maana hata katika kipindi hichi ambacho Insta haifanyi kazi hiyo Insta yangu kwa jinsi ambavyo imetokea, lakini still bado kuna baadhi ya watu ambao wanatuma sadaka zao. Umeona, wanajitoa kwa ajili ya watu wengine. Na mimi nasema hamna sadaka kubwa kama kumsaidia mtu ambaye yuko chini. Hiyo hela hauitupi. Yaani kama umeitoa mfuko huu ukaiweka mfuko huu, Mungu atairudisha kwako kwa namna ya tofauti.
Mm.
Asiporudisha kwako, basi kwa mume wako au kwa mke wako ama kwa watoto wako siku zijazo. Lakini unapomsaidia mtu mwingine unaweka unalipia rent. Tyson aliwahi kusema unapomsaidia mtu mwingine ni kama unalipia kodi utakapoenda kuishi siku utakapokufa. Ni kama you are paying rent for your coming world.
Mm.
The more you save on others, unaweka, unatengeneza ulimwengu wako unaokuja. Yeah.
Okay, sawa sawa. Well, sasa hivi MC Pilipili bado una ule mzuka kujifungia, kusafiri kwenda Zanzibar kuandika comedy zako, au hiyo sasa hivi mzuka hauna? Maana zamani
Unakumbuka ilikuwa hatari.
yeah.
Unakata hata wiki.
Yes.
Yeah, tupo lakini sasa hivi kwa sababu majukumu na nini. Lakini kwenye show yangu ya maana show yangu kubwa ya kimataifa nilifanya na Anna Kansiime. Ile December to Remember.
Mm.
Nilienda Bagamoyo, nilikaa siku tatu ya.
Mm. Okay.
Nilikaa siku tatu. Bado Naendelea kuamini kama ambavyo kuna kitabu kimoja, sababu nilikuwa napenda sana kusoma vitabu, nasema talent it's not enough. Yani talent it's not enough. Na nafikiri ndio jambo zuri sana wasanii wengi sana wajue kipaji pekee hakitoshi. Wasanii wetu wengi unakuta mazoezi hana, naamini kwenye kitu mbadala, labda kitampa mzuka kwa maana muda kabla sijaimba nitavuta labda, au muda kabla sijaimba nitakunywa, au kabla sijaimba nitakuwa na nani, lakini hamna kitu ambacho kinaweza kika replace mazoezi kwenye kipaji. Yani hamna kitu ambacho kita replace hata kujituma na kujitoa kwenye kipaji. Kipaji pekee hakitoshi. Hiyo ni lazima ni mtu aamini hivyo, hata kama jina akawa na jina bado kipaji pekee kwa watu wenye macho ya tatu, yani they will tell. Ndio maana kama Luvanda leo kuniambia ukiwa umechoka hujapumzika alafu ukaenda kuwa MC, utaendelea kuwa MC wa taifa. Lakini watu wenye jicho la tatu kuangalia watasema huyu MC huyu sio yule wa kwenye klipu zake. Umeona? Kwa hiyo bado still pamoja na jina ambalo nalo kila ninapoambiwa kesho kuna show ya comedy, kwanza bado na ile pressure, alafu naenda kukaa yani hata siku hizo tatu hadi niwe na uhakika kabisa afu ndo nakuja, kwa sababu show ambayo inaeleza vizuri sana kuhusu wewe ni show hiyo utakayopanda siku hiyo hapo. Watu hawezi kukumbuka kwa hizo zilizopita. Tena sana sana itafuta. Ikiwa mbaya itafuta. Alikuwaga yule bwana, ndio mwisho wako. Hautoitwa, kwa sababu watu wote watakuita tena kwa show ijayo, kwa show hiyo ambayo utapanda kesho au kesho kutwa. That's why ukidharau hiyo show utakayoenda kufanya kesho au kesho kutwa kwa kutegemea ulivyovunja rekodi zamani, hiyo ndio inaenda kukuua. Kwa sababu ukitoka hapa utasema si unaona? Maana kuna watu unajua kwa sababu wabaya wako wanasema tu hawezi kitu hata kama unaweza. Kwa hiyo ukipanda sasa unapigia mstari.
Yeah.
Sasa nikwambia hana kitu, ona sasa ya.
Unathibitisha sasa.
Kwa hivyo kila unachokifanya vizuri ujue unapigana na watu na maneno yao mabaya ambao wamekuwekea.
Okay.
Yes.
Okay. I see, MC, nimefurahi sana kuongea nawe leo.
Yeah.
Nafahamu kwamba ratiba yako sasa hivi iko tight, lakini umetafuta muda kuja hapa na naona suti zinakukaa ndugu yangu.
Okay. Yeah. Ni kweli, ni kweli na mimi nafurahi, na mimi nafurahi na
Shukran sana. Tungependa utuache na neno la busara kutoka kwa mtumishi.
yes. Okay.
Yeah.
Mimi kitu pekee ambacho nataka niwaache nacho SNS, kwanza nafurahi kwa sababu mnafanya kile kitu ambacho Mungu aliwaumba kwa ajili hiyo, especially kwenye kuhakikisha kwamba habari zinafika. Na unajua unapofanya hiyo yenyewe ni kazi ya Mungu. Na mimi ninachotaka kuambia watu ambao wanatuangalia ni kwamba kile kitu ambacho Mungu amekupa kipo ndani yako, na ni kitu ambacho ukikaa ukakifikiria ukakitambua ukajua ndicho hicho, kifanyie kazi. Licha ya maneno ambayo utaambiwa na watu wengine au watakukatisha tamaa, wao hawajui Mungu ameweka nini ndani yako. Wewe unajua kitu gani ambacho Mungu amekupa, na kitu chochote ambacho Mungu amekupa hakitakuwa rahisi. Utakapoanza kukifanya, viko vitu vingi sana vitakuwepo, lakini vitakuwa mwanzoni. Ni kama ndege inapoanza kutua, inapoanza kupaa, inarudi nyuma, inaongeza nguvu, itakapotoka inaenda kwa nguvu sana, kwa sababu utakapoanza tu kupaa ndio nguvu kubwa ya kukuzuia inazidi. Kwa hivyo utakapoona nguvu kubwa ya kukuzuia inazidi, ujue uko sehemu sahihi, keep on going. Endelea kwenda. Mungu yuko na wewe na una nafasi kubwa, kwa sababu hakuna ambaye amezaliwa bahati mbaya. Umezaliwa kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani yako, na ni Mungu ndiye ambaye anataka kukionyesha hicho kitu ambacho amekupa. Yep.
Shukran sana MC wa taifa
Bwana, nashukuru sana brother.
Pastor Emmanuel.
Naam.
Asante sana, bila shaka umejifunza mengi kutoka kwa MC Pilipili. Busara ni nyingi, naamini umeokota nyingi za kutosha. So kwa wale ambao walikuwa na wasiwasi kuhusiana na yeye kuingia katika utumishi, majibu yenu hayo ameshawapa. Asante sana kwa kuwa nasi hapa kwenye ChillnaSky. Hadi siku nyingine tena hapa hapa ST Bongo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Kwa heri.